Bwana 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 bwana. Kazi moja inapoisha, kazi nyingine ndiyo inapoanza. Nazungumzia vitabu vyangu vya kijasiriamali. Vitabu hivyo ni zote ni soft copy na zipo sita. Kwa nini nauza soft copy? Ni teknolojia inakoendelea huko, hatutakuwa tena na makaratasi hayo. Kwa hiyo ndio maana mimi in term of soft copy nauza vitabu vyangu. Pia ni gharama za kuchapisha chapisha muda mwingine nini na nini. So tumia soft copy itakusaidia. Upo na simu, upo kwenye treni, basi, ndege, ulipo popote pale, upo na simu yako, kitabu kipo humo humo, hata uzito huoni. Leo tuna sabuni ya kipande ya tiba. Sabuni ya kipande ya tiba ni zile ambazo ni medicated, ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kujisafishia mwili, kuogea, hivyo yani. Na malighafi zake ni very cheap, zinapatikana kwa mpaka 26,000 hivi kwa mtu ambaye anataka aanze, anaweza kupata miche mpaka 7 au 8. Vipande si chini ya 35 hapo nadhani. Kwa hiyo faida inawezekana kaipata. Ni caustic soda 1, 2 sodium silicate, 3 mafuta yenye sifa ya kuganda kama vile mafuta ya mbosa, mafuta ya mise, mafuta ya mawese au mafuta ya castor oil. Wengine wanasema mafuta ya nguruwe, lakini mimi simo huko. Na namba 4 tunatumia glycerine, namba 5 perfume na rangi. Mwisho sasa namba 6 tiba. Tiba gani hiyo? Ni ile ambayo sasa tunataka tuitumie ili iweze kumsaidia huyu jamaa ambaye anataka atengeneze hii sabuni. Tiba yake inawezekana akawa na manjano, akawa na ubuyu, akawa na ukwaju, akawa na habati sauda, hivyo yani. Sasa wewe unataka utumie tiba gani, unaamua wewe. Mara nyingi mimi sabuni zangu ninazotumia zinakuwa na tiba ya habati sauda, ni nzuri sana, ninaipenda. Na mara chache sana naikaga ukwaju. Katika video za YouTube nilishawahi kuelezea sabuni za habati sauda, sabuni za ukwaju na sabuni za mchele. Kwa hiyo whatever the case, wewe unachagua ipi uweze kutengeneza. Ukwaju ni mzuri kweli, na hata mchele pia ni sabuni yake inakuwa nzuri. Sema tu bahati mbaya sijakuwa na picha hapa, ningeweza kukuoneshea tofauti yake ni nini na kila kitu ufanyaje. Lakini haya yote mimi nimekupa ndani ya kitabu changu, utafahamu jinsi ya kutengeneza sabuni za mchele, jinsi ya kutengeneza sabuni za ukwaju, sabuni za habati sauda. Na kitabu very simple. Nimekuwekea kitabu hicho makusudi ili hata ukishindwa kununua hichi kikubwa cha shilingi 10,000 ambacho kina sabuni za tiba ndani yake kinafundisha, basi kipo kingine kidogo chake ambacho kinauzwa shilingi 5,000. Na 5,000 sio nyingi kwa mtu ambaye anataka ajifunze na aweze kutengeneza kipato. 5,000 tu hiki hapa. Kinaitwa Jifunze Kutengeneza Sabuni za Kipande, Sabuni za Magadi na Sabuni ya Tiba. Kitabu hichi mimi nakuuzia shilingi 5,000, kimetungwa mwaka huu 2020 na mwandishi ni mimi mwenyewe hapa Mohamed Gawaza. Asante sana. Kama upo tayari kupata kitabu hichi, nipigie namba zangu za simu 0684863138. Kwa wale ambao wanataka kujifunza masomo mengi, batiki, chaki, mishumaa, basi kitabu kipo kingine hichi hapa. Kikubwa chake kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Neno lenyewe tu ukishalisoma unaona kabisa kama hiki kitabu kinanifaa, yani mwongozo kwa wajasiriamali. Wewe ni mjasiriamali, je, unaongoza na nini? Basi kitabu hichi kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Kitakupa shavu, kitakusaidia, kinaweza kikupa hata uchumi baadaye. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu tangu nikitunga kitabu nimeweza, nikikwama kidogo nachungulia katika kitabu, naweza nikatengeneza bidhaa zangu zikawa nzuri kabisa katika vipimo hivi vya kitabu. Kuna muda mtu kichwa kinawamba, unasahau kila kitu, kwa inabidi uchungulie ndani ya kitabu chako uliandika nini. Ndio hivyo, ndio maana ya kitabu, ndio maana kinaitwa mwongozo. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Tupatie katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa Gawaza Brain. Thank you, shukrani sana. See you next time.